Media tumeweka kambi ndani ya viwanja vya Lupaso Benjamin Mkapa kwa ajili ya kumshuhudia mnyama leo akimwangamiza Petro. Ndivyo ambavyo Ahmed Ally Semaji alivyosema, ni kuangamizana tu. Siku ya leo ni siku ya mnyama kuchukua pointi tatu zake, na nipo na mchungaji wa Simba. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana. Ninashukuru Mungu maana siku ya leo tumeiona. Siku ya leo ni siku ya ushindi.
Siku ya ushindi. Kwa nini unasema siku ya ushindi?
Siku ya leo ni ushindi.
Na ulituambia
Petro Luanda anaenda anakufa siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya ushindi. Petro Luanda anaenda kufa siku ya leo.
anakwenda kufa siku ya leo, na ulisema kuwa utafunga siku tatu.
Tumefungulia leo na uwanja tushauzunguka tayari mara tatu. Ndio maana leo nimewahi, mimi sijawahi kuwahi hivi. Mpaka leo nimewahi hivi.
Sio kawaida yako.
Sio kawaida yangu, mimi nakuja saa 10 saa 9. Leo nimewahi kwa sababu kesho ya leo sio ndogo. Nimewahi, nimezunguka uwanja mara 5, sasa hivi bado mara 2 ili uwe mara 7, and then uwanjani tena kule nitazunguka tena mara 1. Na bahati nzuri leo nimepewa kibali. Nimepewa kibali hiki hapa cha kuzunguka ndani, hiki hapa. Hiki.
Kuna kibali kabisa cha kuzunguka.
Hiki hapa. Nimepewa kibali hiki cha kuzunguka ndani.
Kwa hiyo ukizunguka hamna mtu ambaye atakayepiga.
Hata kama ni usubusa, yaani nazunguka mpaka kwenye pichi leo. Kazi leo kuiombea Simba mpaka tupate ushindi. Na leo ushindi wa leo utakuwa ni mkubwa, sio ushindi mwepesi.
Nimehesabu umesema mara 7, bado mara 1, maana yake mara 8. Kwa nini mara 8?
Nimefanya mara 8, kisheria ni mara 7, lakini nimefanya mara 8. Hii ya 8 ya kuchagiza ushindi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ushindi wa leo utakuwa mkubwa kuliko watu wanavyofikiria. Mungu ibariki Simba Sports Club siku ya leo. Siku ya leo Simba ninaikabidhi mikononi mwako. Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Siku ya leo ikawa ushindi kwa wana Simba. Siku ya leo wana Simba leo wakafurahi. Washabiki wa Simba wakafurahi. Ushindi ukawa mkubwa. Nchi hii ikang'ae kwa kupitia Simba Sports Club. Siku hii ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Simba Sports Club. Na watu wote waseme amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Amen. Tumepokea mchungaji, lakini tumeona kuwa jana katika kundi lenu moja ya timu ambazo zilizocheza wamedraw. Hiyo baadhi ya wana Simba wamerudi nyuma kuhusiana na mchezo wa leo. Hilo kwako wewe unaliongeleaje?
Sisi siku hii ya leo tumekuja sababu leo kuna kitu kimoja tu. Kwenda kudhibitisha kwamba Benjamin Mkapa ni uwanja wa Simba Sports Club. Tuna kudhibitisha vipi? Kama jana umeona washabiki wa timu yote na Yanga Afrika wamesema kabisa kwamba timu wanayoifahamu Tanzania na Afrika Mashariki ni Simba Sports Club. Na leo tunaenda kuanikiza usitone tu tumewahi. Leo tumewahi kwa sababu ushindi wa leo sio mdogo. Ushindi wa leo ni mkubwa. Wana Simba leo wanaenda kufurahi. Maana tuna timu bora. Timu hii tunaiona kwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na tukishindwa kwenda itabidi tulaumiwe, maana hatuna sababu kwa nini tusiende finali. Timu tunayo, mwalimu tunao, viongozi tunao, washabiki wapo. Tutashindaje Simba Sports Club kuchukua ubingwa wa Afrika? Kwa sababu robo tumeenda mara 4. Mwaka 74 tumeenda nusu. Wao leo tusichukue ubingwa wa Afrika? Zote tushafanya. Robo tumeenda, makundi tushaingia sana. Nusu finali tumeingia mwaka 74. Leo tunahitaji ushindi kwa kuanza safari ya Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Na kuanzia sasa inawezekana. Maana maombi leo afanya leo, sija kufanya maombi kiasi hicho. Mpaka leo nimepata kibali hiki hapa, hiki kibali hiki cha kwenda kuzunguka ndani ya uwanja. Maana yake kwamba ya bado kwenye pichi, maana taifa limeamua leo tuitakatishe taifa kwa Simba kupata ushindi mkubwa siku hii ya leo ya Jumapili.
Kwenye pichi tu
Leo hata kanisani sikwenda. Leo nimekuja special kwa ajili ya Simba. Nimewahi kuanzia saa 12 niko hapa. Nimezunguka mara 5, nitazunguka mara 5, itakuwa mara 8. And then baada ya mechi tutaonana tena. Simba ilikuwa tayari ishashinda ushindi mkubwa siku hii ya leo.
Wapinzani wako sio mchezo, lakini
Sisi tumecheza na bingwa wa Afrika National na amekufa hapo. Tumecheza na Wydad amekufa hapo. Tumecheza na Kaizer Chiefs amekufa hapo. Tumecheza na Orlando amekufa hapo. Kwa hiyo timu peke yake ambayo haijafungwa kwenye uwanja, timu kubwa ni Mamelodi peke yake. Ile timu zote zishafungwa na Simba. Why leo Petro de Luanda? Why? Leo anafungwa vizuri tu bila sababu yote.
ushindi wa leo ni lazima.
Ni mkubwa sana. Leo unamwona Soa. Soa anaenda kupata magoli karibu mawili. Soa kama Soa. Kwa sababu kazi nimeiona. Kama nilivyomwombea Dube. Mimi sina upendeleo. Dube nimemwombea siku 3 kabla, jana umeona amescore goli. Sio mpaka hapo. Leo Soa nimemwombea atapata magoli mawili.
Kumaanisha kuwa wewe hauna upendeleo. Wewe ni mzalendo kweli kweli.
Niko kwenye meza ya kimataifa, niko fair tofauti na watu wengine. Meza ya kimataifa anamwombea mtu yote. Kwa sababu nipo kiligi kimataifa zaidi, sipo kiligi. Ligi sifanyi mambo haya. Kwa hiyo siku hii ya leo wana Simba kokote walipo wategemee ushindi mkubwa. Wala sio na wasiwasi. Simba hii tunaanza safari ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kuanzia leo. Na Simba isipofika finali niulizwe mimi. Kama mwaka jana Ngwale TV nilikwambia Simba atacheza fainali kombe la shirikisho, mkacheka.
Na Sanga akawa anabisha.
Sanga kawa nabisha. Leo imekuweje? Simba mwaka jana alicheza fainali, kucheza fainali.
Akacheza. Alicheza.
Mpaka wana Simba wakasema mchungaji umezidi. Wana Simba walimkataa, lakini Simba alicheza fainali. Na hii nawaambieni tena, Simba anaanza safari ya kwenda kuchukua ubingwa, sio kushiriki fainali, kuchukua ubingwa wa Afrika. Aliyetaka hataki, asiyetaka ndio hivyo. Mwaka huu Simba anachukua ubingwa.
Mchungaji, umemuona Esperance de Tunis, lakini pia Stade Malien mchezo wa jana ametoa sare. Ni mechi ngumu kweli kweli. Stade Malien analazimisha sare ugenini.
Sasa wale wameturahisishia, maana leo tukishinda tunaongoza kundi. Si umeelewa? Wale si moja moja. Leo tukishinda tunaongoza kundi. Kwa hiyo ndio safari kwamba safari ishaanza. Wale tayari ile moja moja tayari ishaingiza katika chaka. Sisi leo tukishinda tutakuwa juu. Tutakuwa kwanza, ndio atafuata Sud Express de Tunisia na yule bwana mwingine anayefuatia. Kwa hiyo leo hatuna jinsi, hatuna excuse, hatuna yani leo ni ushindi kwa njia yoyote. Simba lazima ashinde siku ya leo. Tuwe na pointi 3, tuongoze kundi.
Ni kama mna underrate wapinzani wenu.
Wenzetu jana wameshinda lakini nafasi ya pili. Unaelewa?
Nazungumzia Petro Atletico, ni kama mnawachukulia poa.
Nakwambia hivi, hakuna mtu mkubwa kama National, bingwa mara zote wa Afrika, lakini hapa alikaa. Wydad timu namba 2 kwa ubora barani Afrika, hapa alikaa. Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Sisi na Petro Luanda sisi bado tuko juu, sisi ni wakubwa kuliko wao. Yaani sisi kusema kwenye renki, sisi ni wakubwa kuliko Petro Luanda. Kwa hiyo lazima tuheshimu kwamba wanaenda kucheza na timu kubwa barani Afrika. Simba Sports Club ambao ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Simba Sports Club from Tanzania ndio wanaenda kukutana nao ambao ni namba 5 kwa namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Kwa namba. Mchungaji, kuna namna yote ambayo mnyama Simba kikosi hiki chini ya meneja Pantev na Fadlu Davids kuna tofauti ambayo umeiona?
Tofauti tutaanza kuona leo. Nilikwambia kwamba nimeona nitakuwa muongo kwa sababu sijamuona mechi ya kimataifa. Nilimuona vile mechi akiwa na timu yake ya Gaborone.
Gaborone.
Lakini kwa leo ndio safari yake. Sisi Simba ana principles zake za mechi za kimataifa.
Yeah.
Principles zake kocha atakiwa Matola ni kwamba ukiwa ndani ya Benjamin Mkapa ambao ni uwanja ambao Simba anakuwa comfortable wa kupata matokeo ya pointi 3, sisi wako tunatafuta pointi 9 za nyumbani.
Yeah.
And then away tunatafuta sare ama ushindi. Simba anaongoza kundi au nafasi ya pili. Na ndio maana Yanga nao kama jana wanaotumia na chazi hiyo kwamba kwa vyovyote vile haiwezekani goli zuri wamefunga wale mabwana alafu goli linakataliwa.
Unamsikia pale, anakusikia yule pale.
Unaelewa? Goli zuri limefungwa.
Yule pale
Goli zuri limefungwa. Sijajua yule lazima alikuwa na maana gani kwa pale goli. Mechi ya jana ilistahili iwe 1-1.
Mechi jana
Ilistahili iwe 1-1. Jana Yanga wamepata ushindi wa dhuluma.
ni kama umekasirika.
Sio kama nimekasirika. Haiwezekani lazima inakataa goli zuri wale bwana. Leo goli inakataa kwa sababu zipi? Atupe sababu.
Ni offside ile.
Na ile iliyopo jana ile ingekuwa ni goli. Na ndio maana referee hakuweka kati. Hakuwa anamwangalia yule bwana. Yule bwana yeye akasema tu sasa sijajua alikuwa na maana gani. Sijajua kafu atamchukua sheria kwa sababu haiwezekani kwa ruhusu goli zuri kama lile ulikatae.
Kwa mchungaji, ushindi wa Yanga wa siku ya jana ni batili kwa
Ni batili kwa sababu ile goli ilikuwa zuri wale bwana. Ndipo sababu za msingi za kukataa ile goli. Yoyote kwa anaangalia ile mpira kwamba Yanga jana wamebebwa.
Sasa mchungaji, mbona kama una hasira sana?
Mimi sio hasira, nasema ukweli. Ile goli hata kama ile ingekuwepo asingepewa ile goli. Hata uko unaangalia mpira. Bwana Yanga wenyewe wanasema kweli tumeshinda. Unajua kuna ile unaitetea timu. Timu imeshinda kwa sababu tumeshinda, lakini hapa kidogo
Simba ndio ingecheza jana na ushindi kama ule ungepatikana, mchungaji wewe.
ningesema tumebebwa. Kwenye ukweli lazima useme, lazima upate ushindi wa haki. Haki ndio inakusababisha uende moja kwa moja kwenye fainali. Lakini ukiwa na michezo ujanja ujanja, hii itawasumbua sana. Kwa hiyo leo tumekuja kuanza safari ya pointi 9.